Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili bana ndani ya muda mwafaka. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata zile updates zote ambazo zinakuwa zimejili ndani na nje ya nchi. Kutoka Simba Sports Club ambaye leo alikuwa yuko nyumbani akimkaribisha basi yule ambaye anakuwa ni mbinde sana kwake wa kuitwa Kagera Sugar, na mechi imeweza kumalizika hivi punde baada ya kipindi cha kwanza kuweza kumalizika 0-0, baada ya kipindi cha pili kuingia piga ni kupige, piga ni kupige, mwisho siku kipa anafanya faulo ndani ya 18 na Kagere mwenyewe anafunga dakika ya 61 kwa mkwaju wa kumtisha kipa, na mwisho wa siku akayumba kwenda kulia, mpira ukaenda kushoto na kuiandikia goli la kwanza Meddie Kagere dakika ya 61 hadi dakika 90 zinaweza kumalizika. Pointi tatu za muhimu kabisa zimeenda kwa Msimbazi na kuweza kufikisha pointi 59 sasa kileleni kabisa mwa ligi kuu Tanzania bara. Wakati huwa hapo sasa wanamsubiria Biashara United na kuweza kusikilizia, je, Biashara United yeye atakuwa na biashara gani kwa Simba? Je, atatibua biashara ya Simba au biashara ataweza kuwa mkali sana kwa Msimbazi? Usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia maoni yako ni yapi juu ya mechi hii hapa kali kabisa ambayo imechezwa leo ya VPL? Hii hapa ni Msela TV, tunakupa unachostahili.